Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa mkoani Kigoma nchini Tanzania, mradi wa Pamoja Kigoma unaoendeshwa kwa pamoja na serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la chakula na kilimo FAO umezidi kuwajengea wakulima kujiamini. Vijana wa ukoo wa Abakwonga nchini Uganda wajitosa katika kuutunza msitu kama babu zao. Na kwa upande wa mashinani tutasalia nchini Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kuelekea mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo endelevu ya vyakula kuanzia shambani hadi mezani huko mkoani Kigoma nchini Tanzania, mradi wa Pamoja Kigoma unaoendeshwa kwa pamoja na serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la chakula na kilimo FAO umezidi kuwajengea kujiamini wakulima kwa kuwa hivi sasa kilimo chao kinahimili mabadiliko ya tabia nchi na kiwango cha mavuno kimeongezeka bila uchovu ikilinganishwa na awali. Tujiunge na Assumpta Massoi kwa taarifa zaidi.
Kwa mradi huu nimefaidika kupanda kwa kutumia mstari mstari hadi mstari. Nimepanda mahindi na maharage katikati.
Ni Elizabeth Matanya, huyu mkulima kiongozi kutoka wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma nchini Tanzania na mnufaika wa mafunzo ya kilimo hifadhi cha mihogo, maharagwe na mahindi.
Nimepata kwa mahindi junia 30 na maharage junia 10. Kipindi cha nyuma ambavyo nilikuwa situmii mistari au mbinu bora za kilimo, kwa heka moja nilikuwa napata debe 5 za mahindi na maharage nilikuwa napata debe 1.5.
Eugene Hengama akiwa kwenye shamba lake la mahindi akafafanua walichofundishwa.
Kuhusu hapa nikipitisha ni jembe la kuvilaza chini hivi vimabua mabua ili vije viozee hapa, ili nitakapokuja kukata mashimo yangu kwa ajili ya upandaji kwa msimu mwingine ujao, ili pawe palishajiwekea mbolea yenyewe kwa ajili ya majani yaliyoozea hapo hapa. Na mvua itakapokuwa imenyesha, unakuta hapa unyevunyevu panapowahi kukauka tu ni hapa karibu na hili shimo, lakini hapa pembeni unyevunyevu unabaki, mmea unafyonza kwa kupitia pale ambapo hapalimu. Haya mabaki mabaki ya shambani, faida yake ni uozo wake wa haya mabua mabua yaliyobaki yanayoozea shambani, ndio mbolea inajiunda mbolea ya mboji.
Kwa ukulima wa mihogo nao hawakuachwa nyuma, kama asemavyo Jafet Magwala wa kikundi cha Tushirikiane.
Tulikuwa na vitendea kazi hapa, tumejaribu kubaini, tumeelimishwa namna ya kutambua dalili za ugonjwa wa batobato unaosumbua kwenye zao la mhogo. Kwa kama washiriki tumejifunza, tumeelewa. Kwa hiyo kwamba tukitoka hapa tunapokwenda kuendelea na shughuli zetu za kilimo, basi kwenye zao la mhogo tutakuwa na utambuzi kwamba shambani kwangu tayari kumeingiliwa na ugonjwa wa batobato.
Advera naye anaunga mkono akiongezea suala la faida ya kilimo na ufugaji.
Katika kufuga kuku, mimi kama mama naweza kuwa nimeenda kama shambani, lakini naweza kuwaachia watoto kama mayai na wakaangia wanakula kama chakula ili waweze kufaidika kiafya. Nimejifunza kuhusu biogas ambayo itanisaidia kwa kutumia kinyesi cha nguruwe, kitanisaidia kwa matumizi kama jiko.
Mafunzo ya FAO yamejengea uwezo wa wakulima kutambua udongo hai na hoi, kama asemavyo Jackson Tanziha akiwa na kifaa cha kupimia udongo.
Ninapoweka kwenye kipimo hiki kinaonyesha kwamba huu udongo una uhai, hauna uchachu ndani yake, kwa sababu unaonyesha pH yake iko katikati kwenye hii kijani. Kwa hiyo kwa kunufaika na mimi na wakulima wenzangu ambao tunajifunza nao kwa kutumia kipimo hiki, tuna uhakika sasa wa kupata mavuno mengi.
Kwa mujibu wa Albert Futakanwa ambaye ni afisa kiungo wa mradi wa KJP wilayani Kibondo, mradi umekuwa na manufaa sio tu kwa wakulima bali pia halmashauri.
Uzalishaji umeongezeka ambapo sasa kupitia uzalishaji huu hata mapato ya halmashauri yanaongezeka kwa sababu sehemu kubwa ya mapato ya halmashauri yanategemea mazao ya kilimo.
Katika kuangazia mchango wa vijana katika swala mtambuka la uhifadhi wa mazingira, leo tunaelekea nchini Uganda kumulika jinsi mila na utamaduni unavyotumika kuchagiza uhifadhi wa misitu, shughuli ambazo moja kwa moja zinasaidia kufikia malengo ya Umoja wa Mataifa ya kuwa na dunia bora kama usemavyo mkataba wa Paris ambao unalenga kuhakikisha dunia haivuki kiwango cha nyuzi joto 1.5 za Celsius. Nchini Uganda, ukoo wa Abakwonga katika ufalme wa Bunyoro Kitara umechukua hatua chanya ya kuhifadhi msitu kwa msingi wa ukoo, ambapo vijana wao wanahaha kuendeleza ndoto hiyo iliyoanzishwa miaka 40 iliyopita. Ndoto hiyo ilikuwa haijaleta maana kubwa kwa vijana mpaka hivi karibuni, ambapo rasilimali za misitu zimegeuka kuwa haba zaidi na kuibua mizozo hapa na pale, sanjari na hatari bayana za mabadiliko ya tabia nchi. Mwandishi wetu wa nchini Uganda John Kibego amezungumza na wahusika na hii ni taarifa yake.
I know the benefits of forestry.
Huyu ni kijana Franka Kawa kutoka ukoo wa Abakwonga ambao umelivalia njuga suala la uhifadhi wa mazingira. Vijana wako mstari wa mbele kwa kuwa wamebaini muhimu wa uhifadhi wa msitu huu uitwao msitu Kwonga kutokana na uchafuzi mkubwa ambao umefanyika katika maeneo jirani.
As a youth, I do sense
Mimi kama kijana aliyesomea masuala ya uhifadhi wa misitu, huwa ninahamasisha wanaukoo wangu na vijana wenzangu kuhusu ubora wa uhifadhi wa mazingira. Mara nyingine tunashika doria ili kuzuia uchafuzi wa msitu huu wa ukoo. Majirani zetu hawa ni watu wa ajabu, hasa wawindaji. Wanapoona hampo wanauingilia, lakini nasi tunawafukuza.
chase them away from this forest.
Ukoo huu umehifadhi msitu wa asili wenye ukubwa wa ekari zaidi ya 100 katika tarafa ndogo ya Kaboya wilayani Kikuube. Kawa aliyesomea usimamizi wa misitu kwenye chuo cha msitu cha Nyabyeya anaeleza manufaa ya msitu huu.
In October,
Mnamo mwezi Oktoba kila mwaka katika msitu huu wa Wakonga huwa kuna uyoga mwingi. Sasa kutokana na mvua kubwa za mwezi huo, unapata uyoga mkubwa sana na unasaidia katika mchuzi wa mlo wetu.
as source,
Msitu huu unaitwa msitu Kuonga kutokana na ukoo wao wa Abakwonga. Vijana wanaotaka kuanzisha familia na miradi mingine ya maendeleo wanajivunia msitu huu.
when they want start up their
Vijana wenzetu wanapotaka kujenga nyumba na kuanzisha familia zao, wanapata nyenzo za ujenzi kutoka hapa. Wengine hupata nyenzo za kujenga vibanda vyao vya nguruwe na mbuzi wanapotaka kuanzisha miradi kama hiyo, na vilevile ufugaji wa kuku.
business.
Steven Nyakojo ni mmoja wa viongozi wa ukoo huu wa Abakwonga, anasema msitu Kuonga umesaidia ukoo huu kujulikana zaidi.
We have been known now
Tumejulikana sana sasa kama ukoo. Msitu huu unavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali kutembelea msitu huu. Uwindaji ni miongoni mwa changamoto zinazokabili juhudi zetu za kuhifadhi, kwa sababu tunapotaka kuhifadhi makazi ya wanyama hao, wengine wanawawinda na kuwaua. Pia huwa wanatembea na visu wakikata miti michanga kiholela, wakiweka njia.
because they want to clear path.
Catherine Kemigisa ni msichana Mkuonga, anathamini msitu huu kuliko pesa taslimu.
Tunaweza kupata fedha kwa njia nyingine, kwani hata sisi bado tunasoma. Tutamaliza tupate kazi na fedha. Ni lazima tuhifadhi msitu huu kwa sababu tunapata hewa safi ya kupumua na pia kutokana na uwepo wake tunapata mvua ambazo zinasaidia shughuli zetu za kilimo na upatikanaji wa chakula, kwa mfano mihogo na viazi. Na yote haya ni baada ya mvua kunyesha.
Mamlaka ya misitu ya taifa NFA inachagiza juhudi za kipekee za uhifadhi wa misitu. Alex Obonyo, meneja wa sekta ya misitu ya Kisindi kutoka NFA, anaeleza ni jinsi gani wanavyounga mkono wamiliki binafsi wa misitu.
Huwa tunawapatia miche ya miti mbalimbali bila malipo na wanachukua kulingana na uhitaji na uwezo wao. Pia tunawapatia msaada wa kitaalamu bila malipo.
NFA inasema asilimia 70 ya misitu nchini Uganda inamilikiwa na watu binafsi ambayo ni vigumu kulinda dhidi ya uchafuzi. Hivyo mamlaka hiyo inakaribisha mtu yeyote anayeshiriki juhudi za uhifadhi au upanzi wa miti kwenye ardhi yake.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa kiongozi wa dini na wito wake kwa jamii kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Tafadhali kaa nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wanawake wa jamii ya asili katikati ya msitu wa hifadhi wa Imataca nchini Venezuela wamechukua jukumu la kulinda ardhi yao iliyoathiriwa kwa miaka mingi kutokana na shughuli za madini na ukataji miti. Shirika la Umoja Mataifa la Kilimo na Chakula FAO limeunga mkono juhudi za wanajamii hao kwa kutoa miche ya kurejesha uoto wa asili. Grace Kaneiya ana taarifa zaidi.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO ikionyesha taswira ya ukijani uliokolea wa msitu wa hifadhi wa Imataca ulioko kusini mashariki mwa Venezuela unaokaliwa na jamii ya Karina ambao kwa muda mrefu umeathiriwa na shughuli za ukataji miti pamoja na madini hadi pale wanawake wa jamii za asili walipoamua kumchagua kiongozi mpya wa kusimamia ardhi hiyo ambaye amepewa cheo cha Kapteni Jenerali. Cheo amepatiwa Cecilia Rivas, mwanamke ambaye si tu anataka kurejesha bayoanuai ya msitu wao, lakini pia anataka kila mtu achape kazi na kuinua kipato cha wananchi, tegemeo lake kubwa likiwa ni kwa wanawake.
Las mujeres las que tienen el poder ahorita aquí en las comunidades de Botanamo, pues, porque yo creo ellos tienen mucho participativo, le interesa, usted lo llama, están ahí, pues.
Wanawake ndio ambao wana nguvu sasa hivi katika jamii ya Botanamo, kwa sababu nadhani wana ushiriki mkubwa na wana morali. Ukiwaita tu wanaitika mara moja.
Miongoni mwa shughuli alizofanya tangu ashike wadhifa wa kusimamia msitu huu mwaka 2016 ni pamoja na kuomba umiliki wa ardhi kutoka serikalini ambapo alipatiwa hekari 7,000 na kisha kupata msaada wa miche ya kupanda kwenye zaidi ya hekari 1400 kutoka FAO.
Nosotros teníamos conversaciones con nuestras hermanas indígenas y con hermanos indígenas.
Tulifanya mazungumzo na dada zetu na kaka zetu wa jamii za asili na tukakubaliana iwe sisi si wamiliki wa msitu au ni wamiliki, lakini muhimu zaidi kuwa sisi ndio tunaoishi katika hifadhi hii ya msitu wa Imataca. Hivyo tunaweza kuunda kampuni yetu ya kuuza mazao kama asali, samaki na kushirikiana na serikali kulinda mazingira yasiharibike.
Para que no vaya destruyendo nuestro ambiente.
Ari hiyo ikawatuia FAO na mkuu wa kitengo cha watu wa jamii ya asili Yon Fernandez de Larrañaga ambaye anasema wana matumaini makubwa na mchango unaotolewa na jamii za watu wa asili.
What we are seeing in the research we are doing, in the evidence we are gathering from the field all over the world in different indigenous peoples' food systems, is that they are
Tunachoona katika utafiti ambao tunafanya, katika ushahidi tunaokusanya kutoka mashinani na ulimwenguni kote, ni kuwa takwimu zinaonyesha watu wa jamii ya asili ndio wanaobadili taswira ya mchezo. Wao ndio wanaleta uendelevu na wanastahimili, na hii sio maneno matupu.
game changers. They are sustainable and they are resilient. And this is not just empty words.
Wamekuwa wakitumia mifumo hii ya chakula cha asili kwa miaka mingi.
They've been practicing these indigenous food systems for hundreds of years, and they've been generating food without depleting the natural resource base for several years.
Wamekuwa wakizalisha chakula bila kuharibu maliasili kwa miaka yote.
Kwa sasa chini ya uongozi wa Kapteni Jenerali Cecilia, wananchi wa Karina, wanawake kwa wanaume, wamefungua kampuni ya Tukupu inayohusika na kurejesha uoto wa asili, kushughulikia athari za uchimbaji madini pamoja na upandaji miti katika vitalu vilivyosambazwa katika jamii zote, bila kusahau kufufua ufugaji wa samaki aina ya tukupu ambaye amepewa jina la kampuni yao.
Na sasa katika mashinani tuingie nchini Uganda kumsikiliza Sheikh Shabani Mubaje akihamasisha kuhusu uchomaji wa chanjo.
I've just been vaccinated the second jab.
Nimepata chanjo yangu dozi ya pili, na iwapo kungalikuwa na dozi ya tatu ningaliipata pia, kwa sababu nataka hatua zote za chanjo kufikiwa.
And if there would be a third dose, I would take it also, because I want the whole vaccination exercise to be complete. We trust in God, but we should also go for the vaccines,
Tunamwamini Mungu, lakini pia tunahitaji kupata chanjo, wala sio kumjaribu Mungu iwapo tutafariki dunia au la.
not to test God whether we can die or not.
Ugonjwa wa COVID-19 ni kweli upo na ni hatari, na tunahitaji sote kupata chanjo.
COVID is real, COVID disaster, all get vaccinated.
Shukran Sheikh Shabani Ramadhani Mubaje kwa ujumbe huo kuhusu chanjo ya COVID-19. Msikilizaji, je, umepata dozi yako ya chanjo dhidi ya corona? Chukua hatua. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika tuna ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @habarizaUN. Na kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.